Okay man, ni time ya E-News kali kuliko, yes, kutoka pande za Bongo leo. Story ya kwanza inamhusu Ibraah, ni msanii kutoka Konde Gang, tunafahamu, yeah, jamaa amesainiwa pale, lakini pia kazi ambayo anaifanya ni nzuri kinoma. Amekutana na kamera za E-News, anasema kwamba familia yake sasa hivi inajivunia umaarufu ambaye yeye ameupata sasa hivi kupitia muziki, tunajua kuhusiana na hiyo pia. Right. Lakini anasema kwamba hana pesa za kutosha za kuweza kuhakikisha kwamba familia inaishi vile, lakini kidogo ambacho anakipata wanagawana. Then amezungumzia issue ya akaunti yake ya YouTube, yes, kufutwa siku kama ya 4 hivi sasa. Yes, anafunguka zaidi kupitia E-News. Right. Ibraah.
Kati ya siku mbili hizi ngoma yako mpya hatujaiona YouTube. Ni kama YouTube yako haipo kabisa mzee. Mimi nataka kufahamu una taarifa yoyote, na kama una taarifa ni nini kinaendelea?
Swala la YouTube wanalishughulikia, likishakuwa sawa mtaiona YouTube ikiwa sawa. Yeah.
Ni unafahamu kinachoendelea? Au ilikuwa surprise kwako pia?
Kiasi ni surprise kwa sababu nilitoa ngoma siku za karibuni na ngoma ilikuwa inafanya vizuri, lakini ni surprise kwangu, lakini ni changamoto inabidi ukabiliane nazo tu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amenifanya nimefika hapa na yeye ndo atakayefanya nifike mbali zaidi.
Wakati ngoma yako inatolewa kwenye YouTube ilikuwa imeshafika trending namba ngapi?
Haikuwahi kuingia trending kwa sababu akaunti yangu ya YouTube haikuwa sawa, kwa sababu akaunti yangu imefunguliwa kipindi cha corona. Kwa akaunti yani makao makuu ya YouTube ni kule kwa wenzetu ndo kulianzia ile janga likaja kwetu. Kwa haikuwa rahisi kama mtu mwingine anavyodhani. So kwa ikiwa ishakuwa tayari, ikishakuwa sawa mtaiona na wataenjoy zaidi mashabiki zangu.
That means kwamba management inafahamu ni kitu gani kilichopelekea YouTube yako kushuka.
Ya management inafahamu.
Si kwamba ni uhalifu wa nje ya management. Sababu watu wanasema wao wamefanyiwa fitna, wamemuondoa kwenye YouTube baada ya kuona kwamba analeta tabu kidogo.
Management haijaniambia sana, imeniambia tutulia, YouTube yako itarudi mdogo wangu, usiwaze, usijali. Yeah, sana brother wangu Harmonize ndo kanipa moyo kuniambia kama mdogo wangu hizo ni changamoto. Leo ni msanii mchanga, ukianza kupitia hivyo ndo utakomaa zaidi, utajua jinsi ya kupambana na hivyo vitu. So vumilia, itakuja na itakaa sawa, mambo yataendelea.
Unahisi kuna fitna yote imefanyika kushusha YouTube yako?
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu mambo yarudi.
Unahisi kuna fitna?
Naomba tu Mwenyezi Mungu.
Unahisi kuna fitna?
Kikubwa
Unahisi kuna fitna kwenye hili?
irudi account yangu, mambo yakae sawa na mashabiki zangu.
Unahisi kuna fitna?
Mashabiki zangu wataenjoy zaidi YouTube yangu ikirudi, na muomba Mwenyezi Mungu YouTube yangu irudi, mambo yaendelee kuwa vizuri zaidi na zaidi.
Niliona mitandaoni ukisema wewe kwenu ni wa kwanza kumiliki gari na nyumba. Kwa familia mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho wanajivunia kuhusu Ibraah?
Wanachojivunia ni kuona kwamba mtoto ambaye wamemlea, mtoto ambaye wamemkuza, kizazi chao kinazidi kukua na kuwa maarufu zaidi. Kusema labda nina hela sasa hivi nawasaidia, hapana.
Bado hujaanza na show zote hizo?
Hicho kidogo kidogo tunachopata ni kawaida, lakini kusema wanajivunia kusema Ibraah na hela, hapana.
Lakini ndoto yako haswa ni nini? Labda unataka ufanye nini familia yako pale ambapo mambo yatakuwa mazuri?
Mimi nataka nifanye vitu vikubwa zaidi na sio familia yangu tu. Yeah, kwa watu wengi zaidi, kwa sababu Ibraah nimesaidiwa na mimi nahitaji kusaidia wenzangu pia. Yeah.
Kwa ni kitu gani ambacho unatamani kufanya yani baada ya kwamba umejiweza sasa?
Vitu viko vingi, ila kikubwa naomba kwa Watanzania.
Kimoja ambacho ni ndoto yako, yani kwamba mimi I'm dreaming, jamani siku moja na mimi niwe na lebo yangu nisaidie watu. I'm dreaming niwe na shule, I'm dreaming niwe na nini ambacho una dream?
Kikubwa nitahitaji tu kusaidia watu kwa njia tofauti tofauti.
Njia ipi ambayo unailenga?
Sio lazima uwe na lebo ndo usaidie mtu. Njia tofauti tofauti, njia ziko nyingi za kusaidia watu. Na unapomsaidia mtu ujue basi unajiongezea baraka, kwa sababu Ibraah kama Ibraah nimesaidiwa, kwa nini mimi nisimsaidie mwenzangu?
Hili ni la mwisho. Watu wanasema unakuwa na bouncers wengi kiasi kwamba hata fans wa kawaida wanashindwa kukusogelea. Wewe unalichukuliaje?
Hatujafika huko sana, lakini tukishafika mtaona wengi zaidi.
Sasa watu wanasema unazuiwa sana, yani kwamba mabouncer wanaokuzunguka ni wengi kuliko hata wewe, yani mwili wako ulivyo. Wewe unalichukuliaje?
Mimi nalichukulia vizuri kwa sababu Ibraah ambaye alikuwa anauza makoti mtaani, alikuwa anauza CD ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo huwezi jua mtu mwingine anapokuja anakuja na jambo gani. So
Kwani ukitembea na bouncer mmoja itaharibika nini?
yes, inategemea na sehemu ambayo unaenda. Yeah, unaweza ukatoka ukaenda zako labda supermarket ukaondoka na bouncer mmoja, lakini sehemu kama hizi huwezi kuja na body mmoja.
Wewe kwani una maadui ambao unahofia?
Hapana, sina maadui, lakini wanasema jikinge kwanza kabla hakijatokea kitu ukasema nitaweka sawa.